Mwana HAS_BILLION, kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni, BabaLevo, Harmonize wakijibishana na kila mmoja akizungumza lile ambalo binafsi anaona kwamba ni sahihi zaidi kwa upande wake. Ni moja kati ya maneno ambayo amekuwa akitokea, of course tumeona sana kwa social media platforms. Mimi nikasema sina budi pia kuweza kusogezea majibu ambayo BabaLevo leo ameamua kuweka wazi bila kinyongo baina yake na Harmonize. Lakini kuhusiana na mziki wa mapiano, vipi? Kwa nini Harmonize ajiite pia Teacher of Amapiano? BabaLevo ana kila jibu kuhusiana na hili. Mimi nikasema sina budi pia kuweza kusogezea ili nao pia uweze kutambua kila ambacho yeye amekiongea. By the way, mimi naitwa HAS_BILLION, I mean HAS then BILLION, HAS_BILLION. Instagram nikitumia jina hilo hilo la HAS_BILLION, lakini pia HBTV unaweza ukatupata kwa majina hayo. Naomba niupeleke tu moja kwa moja kwenye kile ambacho BabaLevo amekizungumza ili wewe pamoja na mimi wote kwa pamoja tuweze kutambua amezungumza nini. Like this.
Lakini hii ya mapiano nilotoa inafunika zote na imefunga mstari wa mapiano zote.
Imefunga mstari.
Zote walizotoa wale wasanii ni mavi matupu. Hii ndio mapiano imefunga mstari.
Mwana HAS_BILLION, miongoni mwa maswala ambayo BabaLevo ameulizwa na of course akayajibu pia, lilikuwa ni swali la kuhusiana na mziki wa Amapiano. Tunatambua kwamba BabaLevo amefanya vizuri kwenye upande wa Amapiano, lakini pia mziki wake wa Amapiano umekuwa ni moja kati ya miziki ambayo inasikika sana sehemu nyingi, kwenye clubs, kwenye magari, kwenye TV na sehemu zingine pia. Lakini pia Harmonize amekuwa ni sehemu ya waimbaji wazuri sana wa Amapiano, na mziki wake hata ukiwemo ule wa Mangidakiwe umesikilizwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa swali lilikuwa je, nani ni fundi wa Amapiano? BabaLevo akawa ameulizwa hilo swali, na miongoni mwa majibu ambayo amekuja nayo, of course mimi mara baada ya kuyasikia ikanibidi pia niyasogeze kwa ajili yako. Na haya ni majibu ambayo baba ama mzee BabaLevo wa Amapiano anajiita naye pia anajiita baba wa Amapiano ameweza kufunguka na kuweza kutujibu pia kama hivi.
Mtu yote anaweza kujiita hata Arnold Schwarzenegger. Mtu yote anaweza kujiita hata Arnold Schwarzenegger. Asubirie aitwe. Asubirie aitwe. Kama anajiita, mtu yote anaweza kujiita hata Arnold Schwarzenegger. Ni yeye anajiita. Ni yeye anajiita. Asubirie aitwe. Asubirie aitwe.
Harmonize anajiita teacher wa piano, unazungumziaje kuhusu hilo? Harmonize anajiita teacher wa piano, unazungumziaje kuhusu hilo?
Kama anajiita, mtu yote anaweza kujiita hata Arnold Schwarzenegger. Ni yeye anajiita.
Mwana HAS_BILLION, natambua kwamba umesikiliza vyema.
Asubirie aitwe.
Kwa nini Harmonize anajiita Teacher of Amapiano? BabaLevo anakuambia ni option yake yeye kuweza kujiita Teacher of Amapiano, asiwepo mtu wa kumbugdhi, kwa sababu kujiita unaweza pia ukajiita. Na of course miongoni mwa vitu ambavyo amesema ni kwamba hata wewe unaweza ukajiita jina lolote ambalo unaona kwako linakufaa. Harmonize yameamua kujiita Teacher of Amapiano.
Harmonize anajiita teacher wa piano, unazungumziaje kuhusu hilo?
Asubirie aitwe. Ni yeye anajiita. Kama anajiita, asubirie aitwe. Mtu yote anaweza kujiita hata Arnold Schwarzenegger. Mtu yote anaweza kujiita hata Arnold Schwarzenegger. Ni yeye anajiita. Asubirie aitwe.
Miongoni mwa majibu ambayo mwana HAS_BILLION BabaLevo anakuja kutuambia kuhusiana na mziki wa mapiano na kujiita majina, of course kila mmoja anaweza kujiita vile ambavyo binafsi anaona like yeah, hili ni jina ambalo linanifaa, lakini pia hili ni jina ambalo nikilitumia linaweza likanipeleka mbali na of course nikafanikisha ndoto zangu. Ndio maana pia kwa upande wa Harmonize mara baada ya kuweza kutumia jina la Teacher of Amapiano tunaona linafanya vizuri na limekuwa ni moja kati ya majibu ambayo pia BabaLevo nadhani mara baada ya kuweza kusikiliza naye pia akajiuliza mara kadhaa kwa nini iwe hivi, na akawa ameamua kuja na hili.
BabaLevo, mara mwisho kufanya interview na wewe ulisema kwamba Harmonize hawezi kwenda kufanya tour yoyote Ulaya ya kimuziki, lakini tumeona juzi ameondoka na ameondoka na msanii wake Ibra.
Yeah.
Sasa unaweza ukaikanusha kauli yako ama unaweza ukaisupport?
Lakini pia mwana HAS_BILLION tunatambua fika kwamba Harmonize this time around yupo nchini Marekani na yuko yeye pamoja na msanii wake Ibra, na wanaendelea pia kupiga show. By the way, kila ambacho kimewapeleka nchini Marekani ndo kitu ambacho wanakifanya by this time around, na of course tumeona baadhi ya show ambazo ameshazipiga. BabaLevo anasemaje kuhusiana na hii show? Lakini pia Ujio wa Harmonize kwa mara nyingine ndani ya hii tour kuelekea nchini Marekani, kwa upande wake anasema vipi?
Kwenda Marekani, kwenda Marekani, hata Saida Karoli anakwenda, hata Saida Karoli anakwenda, kwenda Marekani, hata Saida Karoli anakwenda, unaenda kuenjoy, au sio bwana? Unaenda kuenjoy, au sio bwana? Kwenda Marekani, hata Saida Karoli anakwenda, unaenda kuenjoy, au sio bwana?
Mwana HAS-BILLION, ninatambua kwamba umetazama hii show vizuri, umetazama namna ambavyo Harmonize anapambana nchini Marekani, lakini pia umeona ni kwa namna gani ambavyo ana struggle kuhakikisha kwamba ndoto zake zinatimia. BabaLevo mara baada ya kuweza kutazama hizi show ambazo zimefanywa nchini Marekani na Harmonize, naye pia akaamua kuja na baadhi ya maneno ambayo kwake anaona like yeah, ni sahihi. Unajua kila mmoja huwa na maoni kwenye kitu ambacho anakifanya, na kwa upande wa BabaLevo anakuambia kwamba kwa Harmonize kuelekea nchini Marekani na kwa show ambazo anazifanya basi iwe hivi.
Twala tunataka hizo show alizopiga aposti namna alivyojaza watu. Wazungu wakasikiza uhanangwa. Aposti watu walivyojaa.
Ehe. Wakati Harmonize akiwa nchini Marekani akiwa anaendelea na mambo yake mengine ya kawaida kabisa ambayo ameyapanga, ye pamoja na Ibra wakiwa anaendeleza maisha kule nchini Marekani. Huku Tanzania BabaLevo ye ana mambo yake pia. Kuna vitu ambavyo anaendelea navyo, na miongoni mwa vitu ambavyo yeye anakuambia kwamba anaendelea navyo ni kuhakikisha by this time, kabla mwaka huu haujaisha, EP inatoka. Je, hii EP itakuwa imejaa amapiano ama ni EP ambayo itakuwa imebebwa na nyimbo zingine nyingi tofauti na amapiano? Ye mwenye BabaLevo of course anatuambia hivi:
Kwa hiyo mimi nachokisema nazungumzia mimi soon natoa. Kwa hiyo mimi nachokisema nazungumzia mimi soon natoa EP yangu ambayo imeshirikisha wasanii wote wakubwa. EP yangu ambayo imeshirikisha wasanii wote wakubwa.
mwaka 2021 utakuwa ni mwaka wenye mambo mengi sana. Wakati tunaelekea mwishoni mwa huu mwaka, BabaLevo ameshatangaza hivyo kuweza kuachia EP. Najua pia mwana HAS-BILLION itakuwa ni sehemu ya watu ambao wamesikiliza vizuri kila ambacho BabaLevo pia ameweza kutuelekeza. Mwana HAS-BILLION, unaitambua nguvu ya kuwa karibu na watu wenye uwezo, aidha kimziki, aidha kifikra, ama tumio yao binafsi. Ni namna gani ambavyo amekuwa na michango. BabaLevo anakuambia uwepo wa Diamond Platnumz kwenye maisha yake pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta mapinduzi kimziki kwa upande wake. Anakuambia Diamond Platnumz ni mtu pekee ambaye amempeleka parefu, na hata kwenye hii EP ameleta pia mabadiliko. BabaLevo anakuambia uwepo wa Diamond Platnumz umemkutanisha na wasanii wengine nje kabisa mipaka ya Tanzania, tunawaitaga international artist, na nakwambia pia
Hizi ni changamoto kwenye muziki, kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi nachokisema nazungumzia mimi soon natoa EP yangu ambayo imeshirikisha wasanii wote wakubwa wa Tanzania, lakini pia nimepata bahati kupitia Diamond Platnumz, nimempata msanii pia wa nje mmoja kubwa wa Tanzania, lakini pia nimepata bahati kupitia Diamond Platnumz, nimempata msanii pia wa nje mmoja.
achilia mbali kabisa BabaLevo kuwa chini ya radio ya Wasafi FM, chini ya uwepo na ukaribu na Diamond Platnumz, lakini pia kuwa karibu na wasanii kama Rayvanny na watu wengine. Miongoni mwa vitu ambavyo BabaLevo amekuwa akijifunza ni namna ya kuishi na wasanii wengine. Hana recording label, lakini ana baadhi ya wasanii ambao ana manage, na akiwemo pia Snopa Big Daddy ama Snopa Big Awesome. Amekuwa na majina kama hayo pia. BabaLevo amekuwa ni sehemu ya watu ambao amekuwa akimanage, wanafanya naye kazi, wana ukaribu na yeye. Lakini miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo BabaLevo amevizungumzia kuhusiana na huyu msanii ni kwamba yeye ameingia naye mkataba, ni kama anamsimamia, ni kama recording label ambayo yuko mfukoni, anafanya kazi kama kawaida na maisha mengine yanaendelea. Kwa upande wa BabaLevo anakuambia
Ili msanii mchanga anayekuja aweze kusimama, kwa sasa hivi watu wanaamini lazima apitie katika lebo kubwa. Wewe umeamua kumshika mdogo wako hapa ambaye ni msanii wako. Una mikakati yote ambayo umepanga kuhakikisha kwamba anaweza akasimama kama vile ametokea katika lebo nyingine ambavyo wengine wanafanya?
Yeah. Snopa ni msanii wangu, nimemsainisha mkataba, nafanya naye kazi, naamini kupitia mikono yangu nitamfikisha sehemu ambapo ataweza yeye mwenyewe kutembea.
baadaye Mwenyezi Mungu akijalia, huyu msanii akafanikiwa kuwa na maisha yake, akajitokeza pia kibosile mwingine, mtu mwenye uwezo mwingine, akasema anamhitaji huyu msanii aendelee naye kikazi, yuko radhi kumwachilia na sio kwa masharti kama ambavyo wengine tumezoea. Na BabaLevo mwenyewe anakuambia kwamba this time around amepanga kuhakikisha kwamba anainua Maisha ya watu wengine, na hivi ndivyo ambavyo atafanya.
Sio lazima umtoe mpaka aende mbali, hapana, lakini ukimsogeza sehemu watu wakamuona, watu wengine wakampenda, wakamtaka, anaweza kwenda kufanya kazi na watu wengine pia. Mimi sio kama wale ambao msanii akitoka kwao wananuna, hapana. Mimi ukimchukua msanii wangu, naona msaada wangu umemfikisha sehemu pazuri, aende.
Bwana huyo ni BabaLevo na amezungumza vitu vingi ambavyo mwana HB najua kwamba utakuwa umepata nafasi ya kuvisikiliza wakati anajibu swala la amapiano ya Harmonize. Ye mwenyewe pia ana amapiano yake, lakini pia Harmonize kujiita teacher of amapiano, lakini pia amefunguka mambo mengine kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea zaidi kwa social media platforms. Najua utakuwa ni sehemu ya watu ambao wamejionea mambo mengi sana kuhusiana na hili. Yapi ni maoni yako mwana HB? Unasema vipi? Lakini vipi kuhusiana na show Harmonize kama ambavyo BabaLevo amezungumza? We kwako mtazamo wako ukoje? Niachie maoni yako kwa njia ya comment. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogezea update zote ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Na wewe pia endelea kwa sehemu ya HB kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita like that way.
Hii ya mapiano nilotoa inafunika zote na imefunga mstari wa mapiano zote.
Imefunga mstari.
Zote walizotoa wale wasanii ni mavi matupu. Hii ndio mapiano imefunga mstari, kanyaga twende.
Harmonize anajiita teacher wa piano, unazungumziaje kuhusu hilo?
Kama anajiita mtu yoyote anaweza kujiita hata Arnold Schwarzenegger, ni yeye anajiita, asubirie aitwe, watu ndio wamwite, au sio bana? Lakini mimi nachoamini ni kwamba sisi tunatoa ngoma zetu kwa idea zetu, yeye anapiga remix. Sasa teacher ni yeye au wale ambao wameanzisha?
BabaLevo, mara mwisho kufanya interview na wewe ulisema kwamba Harmonize hawezi kwenda kufanya hatua yoyote Ulaya ya kimuziki, lakini tumeona juzi ameondoka na ameondoka na msanii wake Ibra.
Yeah.
Sasa unaweza ukaikanusha kauli yako ama unaweza ukaisupport?
Kwenda Marekani, hata Saida Karoli anakwenda, unaenda kuenjoy, au sio bana? Twala tunataka hizo show alizopiga aposti namna alivyojaza watu. Wazungu wakasikiza uhanangwa. Aposti watu walivyojaa. All in all, kwa mimi kama akifanya vizuri I'm happy, au sio bwana? Hizi ni changamoto kwenye muziki, kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi ninachokisema, nazungumzia mimi soon natoa EP yangu ambayo imeshirikisha wasanii wote wakubwa wa Tanzania, lakini pia nimepata bahati kupitia Diamond Platnumz, nimempata msanii pia wa nje mmoja.
Ili msanii mchanga anayekuja aweze kusimama, kwa sasa hivi watu wanaamini lazima apitie katika lebo kubwa. Wewe umeamua kumshika mdogo wako hapa ambaye ni msanii wako. Una mikakati yote ambayo umepanga kuhakikisha kwamba anaweza akasimama kama vile ametokea katika lebo nyingine ambavyo wengine wanafanya?
Yeah. Snopa ni msanii wangu, nimemsainisha mkataba, nafanya naye kazi. Naamini kupitia mikono yangu nitamfikisha sehemu ambapo ataweza yeye mwenyewe kutembea yeye mwenyewe. Sio lazima umtoe mpaka aende mbali, hapana, lakini ukimsogeza sehemu watu wakamuona, watu wengine wakampenda, wakamtaka, anaweza kwenda kufanya kazi na watu wengine pia. Mimi sio kama wale ambao msanii akitoka kwao wananuna, hapana. Mimi ukimchukua msanii wangu, naona msaada wangu umemfikisha sehemu pazuri, aende. That's enough.